Huyo ni Profesa Kitila Mkumbo ambaye ameweza kueleza shabaha ya dira hiyo kwa uzuri kabisa. Sasa kwenye laini ya simu ninaye Mwalimu Joram Nkumbi Mlumbi huyu mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, lakini pia amekuwa akihusika sana kutoa masomo ya kizalendo na kuhamasisha vijana kujitambua na kujiposition katika mazingira ambayo ni ya kuziona fursa ya kuendana na hali iliyopo kwa sasa. Mwalimu Joram, uko live hapa kwenye Darasa Mseto 90.7 Moshi FM Radio. Tunajaribu kutazama kuhusiana na hiki ambacho kimetokea jana pale Dodoma, uzinduzi wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Kwa namna ambavyo umesikiliza wanenaji, pengine umepata wasaa wa kupitia pitia dodoso kidogo na umesoma somehow, kuna namna ambavyo unapata matumaini kwamba yes, taifa linapata direction ambayo ina uhalisia ndani yake na wananchi wako tayari kucomply na hiki ambacho kinatokana na dira hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nikianza kuelezea hali iliyonipata wakati nipo katika ukumbi wa JK pale Dodoma, ama ukumbi wa Jakaya Kikwete pale Dodoma.
Ndio.
Kwa kweli kiroho changu ilikuwa kinandunda kwa sababu mambo ya dira ni mambo nyeti sana katika taifa lolote. Najua nchi haziendelei tu kama ni mbaraka wa Mola hivi kwa michezo ya bahati nasibu. Nchi zinaendelezwa kwa maono, nchi zinaendelezwa kwa mipango, kwa mikakati. Watu wanajitengenezea dira, wapi wanataka kuiona nchi yao baada ya miaka 100, baada ya miaka 200. Na sisi tumejitengenezea dira wapi tunataka Tanzania iwe miaka 25 inayokuja. Na hii tunazungumza ni robo karne, ni robo karne. Sasa chukua umri uliokuwa nao, jijumlishie miaka 25, 2050 utakuwa na umri wa miaka mingapi? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa baadhi yetu hapa tutakuwa tayari tuna umri wa mtu mzima sana. Wengine kama mtu ana miaka 25 sasa hivi, miaka 25 ijayo ana miaka 50, mwenye 35 amestaafu tayari ana miaka 60. Sasa tunaiangalia Tanzania sisi tutakapokuwa wazee, na yamkini sasa hivi ambao ni wazee hawatakuwepo hiyo 2050. Kwa hiyo naweza sema binafsi ni dira pekee ambayo imeandaliwa mimi nikiwa na nguvu. Dira nyingine itakayokuja kuandaliwa mimi ni mzee nisiweze kufanya kazi. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya maisha yangu kama kijana kuwa katika tukio ambalo tunaweka mipango na tunajiaminisha huku ndiko tunapotaka kwenda. Kwa hiyo wakati naisikiliza ile dira nilikuwa niko makini sana hata walivyokuwa wanazitaja zile nguzo zake ama mihimili yake iko mitatu. Na nguzo ya kwanza wamezungumza mambo ya uchumi imara, uchumi jumuishi na shindani. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni mambo yote yanayohusiana na uchumi. Uchumi uwe tulivu, kusiwe kuna mambo ya mfumuko wa bei, kuwe kuna vyanzo anuai na bunifu vya mapato, yawepo mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji wa sekta binafsi, ushirikiano wa kimkakati, mambo ya viwanda na kimataifa, diplomasia ya uchumi. Hiyo ni nguzo ya kwanza, yani kwamba ukifikiria dira, nguzo ya kwanza ni uchumi, uchumi shirikishi, jumuishi na shindani, kwamba Tanzania ishindane na nchi zingine katika masuala ya uchumi. Lakini nguzo ya pili kubwa ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Tunasema katika kila taifa rasilimali ya maana kuliko zote ni rasilimali watu. Kuendeleza watu kwanza kabla ya kuendeleza vitu. Kama Tanzania iendelee, watu wake wawe na elimu, watu wake wawe wameendelea, jamii iliyoelimika yenye ujuzi, inayopenda kujifunza, jamii yenye afya, hifadhi ya jamii, mifuko hii ya hifadhi ya jamii, makazi bora na ya gharama nafuu, nguvu kazi yenye ujuzi, nguvu kazi yenye ari, jamii yenye umoja, mshikamano, inayowajibika. So nguzo ya pili inazungumzia watu.
Maendeleo ya watu na si vitu na mustakabali wao. Hiyo ndio nguzo ya pili. Na nguzo ya tatu, hawa watu wanaishi kwenye mazingira, mambo ya uhifadhi wa mazingira, ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi, uhifadhi wa bioanuwai wanaita. Unaona, sasa hamwezi kuendelea wakati kuna uchafuzi wa mazingira. Mtaendelea namna gani? Hewa yenyewe inawageuka, mnavuta hewa chafu, maji yenu machafu, mazingira yenu machafu, mtaendelea namna gani? Kwa hiyo uhifadhi wa ardhi, vyanzo vya maji, udhibiti wa uchafuzi wa mazingira, usimamizi madhubuti wa ardhi, ustahimili wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mwananchi anayenisikiza, dira hiyo ina nguzo hizo tatu: uchumi, watu, mazingira, ndio kusema. Lakini kuna vichocheo. Na Profesa Kitila Mkumbo mimi namsikiza pale katika ukumbi anazungumza mambo ya vichocheo vya kufikia malengo ya dira, anazungumza mambo ya usafirishaji fungamanishi, anazungumzia nishati, anazungumzia sayansi na teknolojia. Ndio kama wananchi wamesikia sasa hivi watu wanazungumzia, hata Mheshimiwa Rais alizungumzia mambo ya akili mnemba, yani AI, artificial intelligence. Iko ile hatuwezi kuikwepa. Kwa hiyo katika dira hii mpya tunazungumzia tunawezaje kuwekeza katika akili mnemba AI, utafiti na maendeleo. Unajua tafiti, sisi hatuko vizuri sana katika utafiti. Kwa hiyo dira inaelekeza pia tufanye utafiti, tuwe tuna mageuzo ya kidigitali, unajua, na pia dira yenyewe inazungumzia mambo ya sekta za mageuzi. Sekta za mageuzi, vigezo vya uchaguzi wa sekta, baadhi ya sekta zenye fursa za mageuzi kuelekea 2050 ndio tumezizungumza japo kwa muhtasari. Kuweka vipaumbele vya kimkakati, utekelezaji kwa ushiriki wa wadau na uratibu wa utekelezaji, ndio dira inazungumza hapa. Kwa hiyo hii inamuhusu kila mmoja, na kutokea kwenye hii dira ndio zinatengenezwa ilani za vyama. Kwa hiyo hata ule uchaguzi wa mwezi wa 10, tunasema Oktoba, ilani ile imetoa mambo yake katika dira, na vyama vya kisiasa vimeelekezwa kwamba vichukue katika mipango yao na mambo wanayotaka kufanya katika ile dira, maanake ndio tunaitegemea hiyo ya miaka 25. Kwa hivyo ndio kusema hata wakati Musa anawahubiria wana wa Israeli anawaambia, je, ni taifa gani hilo duniani ambalo lina amri na sheria za haki, ambalo unaona, ambalo kama sisi tulivyokuwa na Torati. Kwa hiyo walikuwa wanajisifia kwa kuwa na Torati, kwamba maendeleo ya taifa ni kuwa na sharia, maendeleo ya taifa ni kuwa na utaratibu. Hamuendi tu hobela hobela kama jamii ya mang'ombe hivi ama jamii ya manyani. Lazima muwe mna utaratibu wenu mmejiwekea. Sasa sisi kujitofautisha na manyani na mang'ombe, tukasema sisi tunataka bwana Tanzania iwe hivi miaka 50 inayokuja. Kwa hiyo dira hii inamuhusu kila Mtanzania, kila mwananchi mwenye mapenzi mema. Na jambo jingine ambalo pia nilimsikiza ndugu Rostam Aziz alipokuwa akisema kuwakilisha sekta binafsi. Rostam Aziz alisema kwa maki na uketo, na mimi ningependa kurudia kwa manufaa ya wananchi. Akasema nchi nyingi za Kiafrika, hata sisi wa Tanzania hatukuwa maskini sana wa mipango, kusema kwamba tulikuwa maskini wa mipango, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tuna Azimio la Arusha na ilikuwa ni dira namna yake. Tukaja na mipango ya maendeleo kipindi cha Ali Hassan Mwinyi na ilikuwa ina mambo yake. Tukaja katika kipindi cha kina Benjamin Mkapa, dira 2020 2025 ilikuwa ni mipango ya namna yake. Kwa hiyo hatukuwa maskini wa kusema kwamba tulikosa mipango, lakini utekelezaji wa yale tunayoyaweka ndio mtihani. Jambo la muhimu ni kuwa na dira, lakini jambo la muhimu zaidi ni kutekeleza hiyo dira mliojiwekea. Si kama unanielewa ndugu mtangazaji.
Na kuelewa vizuri sana Joram.
Kwa hiyo sehemu ya pili itakuwa ngumu ama itakuwa na changamoto zaidi, ni kutekeleza Kutekeleza hiyo dira ili tupeleke huko tunakotaka. Lakini hatua ya kwanza hii, kwa kweli tufanye jitihada kila mwananchi apate kuielewa, kwa sababu hii dira si ya serikali, ama useme dira hii ni ya kina Profesa Kitila Mkumbo. Hapana, kwa sababu uandaaji wa dira hii ulikuwa ni shirikishi. Walipita mashinani huko, wakapita kwenye nyumba kumi kumi, wanauliza wananchi na madodoso yake, kuiandaa ile rasimu. Ilipokamilika wakairudisha tena kwa wananchi, wakasema wananchi mnaonaje? Je, ni haya ndio mlikuwa mmesema? Wananchi wakatoa mawazo yao. Pia kulikuwa kuna kuchangia kwa kutumia meseji za kimtandao, na kwa kweli amesema wengi waliochangia katika mambo ya meseji walikuwa ni vijana umri wao chini ya miaka 35. Kwa hiyo tuseme kwa sehemu kubwa hii dira imeandaliwa na vijana, kwa sababu na wao pia ndio wana maisha marefu kuishuhudia hii dira katika kutekelezwa kwake. Kwa hivyo kwa muhtasari tu, ni kitu kizuri. Nilikuwa nikidundwa dundwa na roho nisikie mambo gani yatazungumzwa, na Hamadi nikasikia yale, kiroho changu kapata nafuu. Basi mimi niwatakie kila la heri, niwakaribishe katika kuisoma dira hiyo. Ina mambo mengi ndani yake, karibu kurasa 66, na hata wale ambao wana uoni hafifu, kuna dira yenye maneno makubwa zaidi, na pia kuna dira ya nukta nundu kwa wale wasioona kabisa. Kwa hivyo imezingatia mahitaji ya watu tofauti tofauti katika kuelewa wapi tunataka tuende.
Mwalimu Joram, mimi ndio.
Maendeleo si bahati wala mbaraka, bali ni mipango thabiti. Niwatakie kila la heri ndugu zangu.
Na Mwalimu Joram umeeleza vizuri. Mimi wasiwasi wangu pengine ni uhalisia wa hali ilivyo kwa ujumla kwa wananchi wetu wa Tanzania, hususan vijana ambao wengi wao huwa wanajiona kama wako bize sana na hata wasifuatilie vitu vya msingi sana ambavyo vinahusu nchi yao. Na huenda pia hata ukakutana na kijana yoyote barabarani ukamuuliza unajua chochote kuhusu dira, pengine akaweweseka. Unadhani inapaswa kuwa kazi ya nani sasa kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake, hususan huyu kijana ambaye wewe umemtaja kama pengine ndo champion wa utekelezaji wenyewe ama mnufaika mwenyewe wa dira hii? Ni jukumu la nani kuhakikisha kila mmoja anafahamu yaliyomo na anahoji hata pale ambapo tunaona kuna kusuasua? Kwa sababu kuna wakati mwingine kuna viongozi ambao wanakuja madarakani pamoja na kwamba yes dira ipo, lakini unaona anaenda na mrengo wake mwenyewe, na hata sasa tusione mwisho wa kile ambacho tunakitaka au amekianzisha mwenyewe. Unasema nini katika hapo? Nani ana jukumu la kufanya?
Asante sana. Kwanza mimi nisingependa kuwanyoshea vidole vijana. Vijana wanapitia mambo mengi sana, wana taabu zao nyingi tu, wengine wanaburuzwa na maisha, bado hawajaweza kuyamudu inavyotakikana, wanahitimu, hawana kazi na mambo mengi sana wanapitia. Hivyo nisingependa kuwaongezea mzigo wengine wa kuwalaumu, ila ninawaomba kwa sababu Mwalimu Nyerere alipata kusema namna unavyotambua mambo ndivyo unavyozidi kuerevuka. Kwa hivyo hawana budi isipokuwa kuisoma, hata kama wanahisi kwamba baadhi ya mambo hawaridhishwi nao, lakini hawana budi isipokuwa kuisoma wapate kujua watakuwa na Tanzania namna gani miaka 25 inayokuja. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu, wanahabari kuizungumzia, wanasiasa kuizungumzia, watumishi wa Mungu katika mimbari, katika madhabahu, katika sala wazungumzie dira hii, mashinani huko wachekeshaji, wanamuziki wazungumzie dira hii mpaka kila mwananchi amepata kuielewa. Walimu shuleni, wanazuoni vyuo vikuu wazungumze dira hii. Ni jukumu la kila mmoja wetu, kwa sababu kama hatujui tunakokwenda basi tumekwisha kufika, na kama hatujui tunapokwenda hatuwezi kupotea njia. Sasa wewe hujui unaenda wapi, utajua kweli umepotea njia au utajua umefikaje? Kwa hiyo hii dira ni kipimo cha kutuonesha tunataka tuende wapi, lakini ni mwongozo wa njia. Kwa hiyo tukiifuata hii dira, baadaye tutabaini ama tumeenda katika njia sahihi ama hatujaenda katika njia sahihi. Ni jukumu la kila raia mwema, hapana kumnyoshea mtu kidole. Mimi niwashukuru sana Nikakimbilie sasa mambo ya Kaisari, maana ndiko umekucha, nisije nikakosa mkate wa leo bwana kwa mwajiri wangu. Hata elewa kama nilikuwa nikizungumza na wewe.
Nakushukuru sana Mwalimu Joram, na uwe na wakati mzuri.
Wabadu wakatabahu fakir, langu jina ni Joram Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu ulumbi kila pahala.
Asante sana Mwalimu Joram huyo, tumezungumza naye hapo.